Ndio tukuwe na kura nyingi, muendelee ndio tusichekelewe. Sisi umoja wetu, umoja wetu, na munisikie vizuri, umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio sauti yetu ya jamii ya Mluhya. Nawaomba kujeni pamoja, tuungane, muungano ya jamii ya Western. Wewe kama uko hapa Mjaluo, Mkikuyu, Mkisii, wewe uko na sisi hapa ni kwako, lakini utafanya ile sisi tunasema. Lazima utasema, utafanya ile Mluhya anasema. Tumefikia mahali hii mchezo ya kuchekelewa hii lazima ikwishe. Tuko na viongozi ndio hao. Tumeamua mambo ya vyama tumewachana nayo. Mwelekeo sasa ya sisi ni kukuja pamoja na tutakuwa kwa chama moja. Tutakuwa kwa chama moja. Chama moja ya watu ya Western. Na tuko hapa kama viongozi mlituchagua kutetea jamii yetu, tutetee nyinyi wananchi ambao mlituchagua na kulinda nyinyi vile mlituchagua sisi. Mambo Mluhya yote akiongelewa vibaya kule nje kama vile TP pia anaongelewa, sisi tunasema wale walikuwa na wakati yao na wamekuwa na vyao na wamekula na wametawala. Sisi wakati wetu ndio huu, na tuungane. Na tukiungana Kenya hii, hao watu wako tuna wasiwasi kwamba Waluhya wasiungane. Ungana pamoja. Enda uza sera za zetu kila mahali. Kama wewe ni mzee, ambia wazee, vijana ambia vijana, wamama ambia wamama kwamba sisi jamii ya Waluhya, jamii ya Mulembe, tuungane pamoja. Hiyo tu ndio tunataka. Na tufanye kazi na serikali. Mtu asitoe sisi kwa serikali. Tufanye kazi na serikali ya William Ruto. Ukiangalia hao wamekuwa kama Ruto amekuwa na Uhuru kwa serikali. Kama Uhuru wamekuwa na Kibaki kwa serikali. Hapo ndio utatumia rasilimali ya serikali kujenga watu yako na kujenga nyinyi wenyewe kwa kutembea. Mambo ya kuita sisi watchman imekwisha. Mjinga akierefuka. Sasa tumeerefuka. Tunawaambia wasichekelee au wasitusi sisi. Na watatuona, watatumanya. Hiyo ndio mwisho yao. Hii mko na habari kwamba kuna jamii moja hapa Kenya imeongoza nchi miaka 35? Mko na habari? Na sisi tuko wapi? Jomo Kenyatta miaka 15. Kibaki miaka 10. Mtoto yake ya Kenyatta, ya Jomo Kenyatta miaka 10. Na sisi jamii ya Waluhya na wengi wingi wetu tuko wapi? Kwa ajili ya kukosa muungano. Kwani sisi nao wamesoma? Kwani usomi hao ni tofauti na huyu ni lawyer, huyu ni accountant? Kwani hao ni tofauti na wale? Nao ni vijana shupavu. Unaona? Nani amekwambia ati Oparanya ama Wetang'ula hawezi ongoza? Na ukisema Mama Harris ni gavana ya Kakamega, iko ubaya wapi? Nani amesema hiyo? Na yeye akipiga si afanye siasa yake, aongeze bidii na awe transparent na pesa ya wananchi, basi na alafu aendelee. Lakini kama anafanya vibaya, mkisema Mama Harris iko ubaya gani? Si anatosha? Nani amesema wanawake hawatoshi? Nani amesema wanawake hawaongozi? Jamii ya Waluhya, ungana, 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 ungana. Na tutakuwa na chama moja. Chama moja.
Ndio tukose sasa mtu anaenda hivi hivi wapi? Na nyinyi ndio mnatupea mwelekeo na ni hiyo.